Rafiki mwema ni yule ambaye huwa anakuwa na wewe wakati wote, kama jinsi ambavyo umechagua kuwa na mimi wakati wote. Karibu ndani ya Uchumi Zone. Serikali mkoani Kagera imekiri kuwepo kwa uhaba wa samaki unaosababishwa na vitendo vya uvuvi haramu vinavyoendelea kwenye ukanda wa Ziwa Victoria. Azizi Kindamba ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizi, hapa zinasomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Ni siku moja imepita tangu Clouds TV iliporipoti uwepo wa hali mbaya ya upatikanaji wa samaki mkoani Kagera, ambapo baadhi ya wavuvi walieleza kuwa vitendo vya uvuvi haramu vimekuwa vikichangia hali hiyo.
Imetumia miaka kama miwili sasa hivi hatuoni samaki. Na maana watafiti walitafuta wakaona kwamba mambo ya uvuvi haramu wakasitisha. Na maana mpaka sasa hivi tunaangalia miezi ya mbele au miaka ya mbele tutaangalia uvuvi kama utaendelea au itakuwaje.
Katika kukabiliana na hali hiyo, mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Salimu Mustafa Kijuu amekiri kuwepo kwa vitendo vya uvuvi haramu katika Ziwa Victoria, hususan katika ukanda wa mkoani Kagera. Akizungumza katika mahojiano maalum na Clouds TV, mkuu huyo wa mkoa akaweka wazi mikakati inayoendelea ya kupambana na matukio hayo.
Hatua madhubuti zinachukuliwa. Hivi leo hii ninakwenda kuongea kuhusu swala hilo la mikakati ya kudhibiti uvuvi haramu na kuteketeza baadhi ya vifaa ambao wanavitumia kuvulia.
Wakati msimu wa Fiesta 2016 unaoambatana na kampeni ya Fursa Ongeza Thamani ukiendelea mkoani Kagera mwishoni mwa wiki hii, mkuu huyo wa mkoa akatumia nafasi hiyo kuelezea fursa zinazopatikana katika mkoa wake, ikiwa ni pamoja na kilimo cha mboga mboga.
Kilimo tunachokiongelea kwa sasa ambapo hakipo kabisa hapa ni kilimo cha mboga mboga. Hapa tumejaribu, mboga zinakubali vizuri tena.
Miongoni mwa masuala yanayotarajiwa kujadiliwa katika semina za fursa mkoani humo ni pamoja na namna wakazi wa mkoa huo wanavyoweza kuongeza thamani ya kilimo cha ndizi ambacho hivi sasa kinachukuliwa kama kilimo cha kawaida.